Kijana, naona muda mrefu umefika, huzungumzi, umekaa kimya. Mwenzako bahati kama wanatamani kuipata kuzungumza na mimi.
Ni kweli mkuu, mi nilikuwa naulizia ile nafasi.
Sasa shida ni moja, wewe una elimu, ushanielewa? Ndio maana nashindwa mimi nijue nakusaidia vipi.
Lakini kiongozi, mimi nina talent.
Hold up.
Talent sawa, lakini sisi pale nafasi iliyobaki inahitaji watu wa sales,
Ni kweli.
ushanielewa? Sasa talent inakuwa ni ngumu.
Na lakini sasa ninahisi kama naweza nikajaribu kutumia talent hapo kwenye sales kwa sababu nina kipaji.
Una kipaji, unaimba,
Niki hapana.
unacheza mpira.
Mpira nitadanganya, hapana.
Sasa kipaji gani hicho uko nacho wewe?
God have mercy upon us.
Ni kipaji tu ambacho naona kwa Tanzania bado hakijapewa jina.
Na wewe ndo unacho, yaani kijapewa jina wewe ndo unacho. Kipaji kipya.
Kipaji.
God have mercy upon us.
Sasa sikia, tusipoteze muda. Je, nataka nikione hicho kipaji ili nijue na kusaidia vipi.
Nitakudanganya. Maanake hicho mpaka niwe na vifaa tena.
Hicho kipaji kipi kinahitaji kifaa? Sasa mimi nakusaidia vipi? Mbona wewe bado yani bado una ugumu?
Labda nijaribu kukuonesha tu kwa uchache ni video ambazo nilikuwa naonesha hicho kipaji.
Mtu
Really, nigga?
Na huwezi amini, na naenda mpaka kwenye nchi, mataifa ya watu naiwakilisha nchi.
kwa hicho kipaji.
Hold up. Wait a minute.
Wapi? Huyu ni wewe. Mkeo upo wapi?
Mm.
Mkeo upo wapi?
No, inakuwaga ni ubunifu.
Au ubunifu. Sasa samahani, hivi unajua unaomba kazi kwenye kampuni ya nini?
Nafahamu
Yeah.
ni Tongyong inahusika na kutengeneza viatu.
Haya, tengeneza viatu. Wewe tu hapo upo kupeku hujavaa viatu. Hapo unakuwaje?
Basi nitaanza kuvivaa nikiwa naenda kwenye nani.
God have mercy upon us.
Sio uvae wewe, yaani sisi tunahitaji mtu wa sales. Mshanielewa? Ndio maana tunarudi mara pale pale nilipokuambia kwamba tunahitaji mtu mwenye elimu ambaye mwenye sales atatusaidia.
Ni kweli
Ushanielewa? Na wewe bila shaka ulipata bahati kuja kiwandani ukaona pale viatu aina tofauti tofauti zaidi ya 200. Ushanielewa? Hichi kipaji chako cha kingedere sisi pale tunakipachika kitatusaidia nini?
nakuwa na vifaa viatu kwa sababu kama unavyoona hapa, ukiangalia vizuri tunaona kuna mataifa ya watu kama rangi tofauti na sisi, kwa watu wananitambua vizuri.
Sasa lengo kuu sisi la kutafuta mtu wa sales ni kudili na watu hapa Tanzania, kwa sababu kiwanda kipo Tanzania. Yaani sasa hivi wafanya biashara wakubwa wadogo, issue tena kwenda China kansa hapa hapa, alafu na bei ni ile ile. Sasa unajua faida hii kampuni kuja Bongo inarahisisha wewe nini, gharama kupunguza za kupanda ndege na gharama za kufikia kule hotelini, za supplier kule, issue yote unamaliza hapa. Wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo wananufaika hapa Tanzania. Sasa hapa inakuwa ni bado bado kabisa, hichi kingedere chako wewe hakitusaidii kitu chochote. Sisi kampuni yetu tunahitaji mtu wa sales kwenye kampuni yetu sisi ya Tongyong.
Sawa basi ni au nivae basi niwe nakuchezea tu wewe kingine unanilipa.
Semaji, unajitaka ujitaki? Nikumalize.
Fundi, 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 simu yangu.
Umesema bado inawaka?
Bado inawaka, nikipiga najikata, message pia haziendi.
Message haziendi?
Haziendi.
Basi nyuma hamna shida, shida itakuwa mbele. Si haziendi? Nyuma hamna shida.
Simu fundi.
Fundi Mesha!
Naye pia alitamani kuwepo siku ya leo, lakini kwa kuwa alipendwa zaidi, na ndiyo maana hatuko naye.
Madam, mfiwa. Samani. Atupate hata 700,000 hivi tujaribu kumfufua, kuna kambinu kama tumekumbuka hivi.
Sasa baba sina keshi.
Hauna keshi. Tumixie, tunatumia mix. Tunatumixia tunamaliza chapu. Kwa sababu kuna kitu.
Baya ipo pungufu.
Kuna shilingi ngapi?
650.
650. 650, 650 boostisha. Utabustisha wanakuletea 700,000 kama ilivyo sisi hapa.
Tatizo sasa hela yenyewe iliyokuwepo ni ya mtoto ya ada.
Ya ada. Ah, sikia. Tumia Nivushe Plus. Unakopa hata milioni, unachukua 700,000 yetu, unabaki 650,000 ya ada na nyingine 300,000 ile ya nani ya kubaki nayo ile. Yaani tujaribu tu tukomboane kwa sababu ujue inawezekana ukiunganisha na utukufu aliye juu inafanikiwa.
Kwa hiyo atapona kweli jamani?
Nenda kwenye app Mix Super App atapona.
Kwani mtoto alikuwa anasumbuliwa na nini?
Sio mtoto ni simu.
Ah, kumbe sio mtoto, ni simu. Mwe mnanyosha maelezo, vimeo ni vingi ndugu zangu. Emlete niangalie tuone
Na mix 700,000.
Subiri kwanza mchungaji aiangalie.
Ah.
Unaelewa basi na wewe.
Elewa.
ina shida gani.
Yaani nikituma meseji haziendi, alafu pia nikipiga simu zinakata.
Oh. Mliweka kindege, message zinaingia sasa.
Ah, mchungaji, umeona sasa?
Mfiwa, sogea nyuma. Mchungaji njoo.
Kwani kuna nini watu wa Mungu? Mapanga ya nini?